Sikiliza, ni lazima uitendee kazi na kuliishi.
Ndiyo. Kabisa. Na kuliishi.
Unaposema usiue, ni kweli uishi katika maisha yanayomlingana Mungu, usiweze kuua.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unaposema usizini, usiweze kuzini. Lakini vijana wengi, sio vijana tu, hata wamama wameolewa hapo kwenye ndoa zao, lakini bado wanachepuka, lakini bado wanazini.
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ah, kabisa. Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekataa hilo.
Ndiyo.
Bwana wa mabwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba yeye ni peke yake anayestahili kuabudiwa, lakini wapo watu wengi wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu.
Ndiyo. Ndiyo. Eh. Amen. Ndiyo.
Subiri nikwambie kwamba sanamu sio kutundika kitu au kutengeneza kitu kukiabudu hicho.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ya.
Sanamu inaweza kuwa kila kitu ambacho unakiweka kipaumbele kinakuwa kitu cha kwanza pasipo Mungu, hicho kwako kinakuwa sanamu.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Ni sanamu sio chochote.
Angalia siku za Jumapili, watu wengi wameweka biashara mbele, lakini Mungu amemweka nyuma.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ni sanamu tosha.
Kabisa.
Sanamu sio kumwabudu Maria pale kanisani, sio kuabudu kila kitu kilichoumbwa na binadamu.
Ndiyo.
Maana Mungu amesema kwamba halinganishwi na kitu chochote kilichopo duniani wala juu mbinguni.
Ndiyo. Kabisa. Wala mbinguni.
Lakini nyinyi leo watu wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu, wanatengeneza sanamu, wanasema ndio Yesu wetu.
Amen. Ndiyo. Kabisa. Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Mnaenda mnasujudia, mnamwabudu Mungu.
Ndiyo.
Je, mlimuona Mungu?
Ndiyo.
Mungu amesema halinganishwi, hafananishwi na kitu chochote kilichopo duniani wala mbinguni au nchi kavu au majini.
Na kitu chochote. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Yamesema halinganishwi.
Na chochote.
Lakini leo hii watu wanatengeneza sanamu, wanasema ni Yesu wetu.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Unaenda kanisani tena mnamweka madhabahuni Yesu, mnasema ni Yesu.
Eh.
Msilitaje jina la Mungu, msiliaibishe jina la Mungu, msiliaibishe jina la Mungu.
Ah. Kabisa.
Yule mliomweka madhabahuni sio Mungu, uliomweka madhabahuni sio Yesu.
Sio Mungu. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yeye amesema kwamba halinganishwi na kile kitu ambacho nakiweka kipaumbele kinakuwa kitu cha kwanza pasipo Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hicho kimekuwa sanamu mbele zako na pia ni machukizo kwa Bwana Yesu.
Kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii watu wengi wanasema kwamba siku za katikati hatuwezi tukamwabudu Bwana vizuri.
Amen. Ndiyo.
Hata siku moja kuitoka kwa Bwana ni vigumu.
Kabisa.
Hata siku moja kuitoka kwa Bwana ni vigumu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri ukaacha kuabudu sanamu, acha miungu yote, mwabudu Bwana katika roho na kweli.
Amen. Ah, kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, naomba nisomee kitabu cha Mathayo, Mathayo 7:21. Mathayo 7 mstari 21.
Mathayo 7 mstari
Wa 21.
wa 21, neno la Bwana linasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Ndio. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ishi hapo, endelea kidogo, endelea.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo nitaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe.
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia imesema kwamba angalieni ile siku watu wengi wataniambia, Bwana Bwana, tulifanya mapenzi yako, tulitenda mambo yanayokulingana wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Mungu amesema kwamba si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ataurithi uzima wa milele.
Ndiyo.
Si kila mtu anayeniabudu kila siku ataurithi uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo.
Si kila mtu anayesoma neno ataurithi uzima wa milele.
Kabisa. Ndiyo.
Si kila mtu anayefunga ataurithi uzima wa milele.
Ah, kabisa. Ndiyo. Eh.
Bali ni nani atakayeurithi uzima wa milele? Ni yule Fanya mapenzi ya Bwana. Ni yule anayetenda mapenzi ya Bwana.
Ndio.
Kwenda kanisani, nimekwambia si tiketi ya kwenda mbinguni.
Kabisa.
Kusoma neno, sijui kufunga, si kuomba, sio tiketi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Atakayeenda mbinguni na kurithi uzima milele ni yule anayetenda matendo ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amesema kwamba siku ile watu wengi wataniambia, Bwana Bwana, tulifanya mapenzi yako, tuliponya wagonjwa, tulitoa pepo, tukatenda miujiza mingi, watu walitembea, vipofu waliona, viwete walitembea, si viziwi walisikia.
Ndio. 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 Tulitoa mapepo. Ndio. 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 Ndio.
Yeye amesema kwamba atasema kwamba ondokeni kwangu, maana mimi siwajui.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ukifa, ukikuta Mungu amesema kwamba saa ya wokovu ni leo na saa ya wokovu ni sasa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Mwanadamu hata kama umetenda dhambi nyingi sana, siku ya kutubu ni leo.
Ndio. Ndio.
Ukisema kwamba sijui nitatubu nikifa, baada ya kifo Mungu amesema ni hukumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku ukifa ni hukumu. Au utasema Bwana ni rehemu, si Bwana nisamehe, hata kusamehe, kwa sababu amesema kwamba kutubu ni hapa hapa duniani.
Hukumu. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unaenda kila siku kanisani, hata kama unaenenda mienendo mibaya, lakini Mungu amesema kwamba nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, nami nitarudia.
Ndio. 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 Kwa mioyo yenu yote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Yaani ukimrudia Mungu, ukimwita Mungu, naye atakurudia.
Ndio. Kabisa. Amen.
Maana kulikuwa hapa mtu mmoja alikuwa na wana wawili,
Ndio. Ndio.
alikuwa na wana wawili, akawagawia watoto wake wote fedha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmoja akaenda nchi ya mbali na mmoja akabaki pale pale ya baba yake.
Eh.
Yule aliyeenda nchi ya mbali alitawanya fedha zake, akatawanya mali zake kwa anasa, akawa anazini, akatawanya mali zake kwa mambo ya ajabu.
Ndio. Eh. Ndio, ndio. Ndio. Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Alipomaliza fedha zake zote, nchi ile pale ikapatwa na janga la njaa, na yule mtoto akawa hana msaada, akaenda kutafuta kazi, akawa anatamani kujishibisha kwa makombo ya nguruwe.
Ndio mtumishi. Eh. Ndio, ndio. Amen. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Angalia jinsi gani umepewa fedha, umeenda nchi ya mbali, ukamsahau hata Bwana, ukatumia fedha zako kwa anasa, ukatumia fedha zako kwa uzinzi, kwa uasherati, lakini njaa ilipoingia katika ile nchi, yule mtoto akawa anatamani kujishibisha hata kwa makombo ya nguruwe.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Sasa akafikiria akasema, mimi kula makombo ya nguruwe wakati babangu kule vile ana fedha, ana mali, hata watumishi wake wanakula na kusaza.
Eh. Ndio, ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Akasema nitarudi kwa baba, nitamwambia baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuitwa mwanao tena.
Amen. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza safari hadi kwa baba yake.
Amen. Ndio. Ndio.
Baba yake alipomwona kwa mbali, baba yake alifurahi sana, akashangilia, akarukaruka, akamfuata yule mtoto, akamkumbatia, akaambia wale watumwa wake, nichinjieni ng'ombe tumfanyie sherehe mtoto wetu, maana alikuwa amekufa amefufuka, alikuwa amepotea ameonekana.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Amen. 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 Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen. Amen.
Amesema kwamba furaha kubwa kule mbinguni mwenye dhambi moja kitubu.
Ndio. Ndio.
Nakwambia leo we mama, nakwambia we baba, hata kama umeua sana, hata kama umezini sana, hata kama umetembea na wake wengi, hata kama umetembea na mama wengi na wababa wengi na vitoto vingi vya shule, Mungu amesema kwamba nirudieni mimi nami nitawarudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana rehema ni hapa hapa duniani, msamaha ni hapa hapa duniani, baada ya kufa ni hukumu.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Wapo watu ambao wanasema kwamba eti mimi niokoke nifuate Bwana Yesu, Bwana ni uzee. Wapo walokole, yani
Hapo hapo mtumishi, hapo hapo mtumishi, ngoja niongeze neno hapa.
ni wazee tu.
Tumeongea sana kwa habari ya sisi.